Daktari aliyefanya upasuaji wa ulimbwende kwa mwanamke aliyefariki mwaka jana pamoja na wamiliki wa kliniki ya Body by Design watasalia korokoroni baada ya kukana mashtaka ya mauaji. Daktari huyo Robert Maweu Mutula na wamiliki wa kliniki George Wakaria Njoroge na Lilian Edna Wanjiru walikana mashtaka ya kumuua Lucy Wambui aliyefariki baada ya upasuaji wa kimapambo kwenda mrama. Ode Francis alikuwa mahakamani na anatueleza yaliyojiri.
Baada ya kususia kufika kotini hapo jana na kuamrishwa kujiwasilisha hii leo, washukiwa watatu walielekea katika mahakama ya juu wakitaka kuzuia kusomewa mashtaka ya mauaji ya kusudia ya Lucy Wambui Kamau. Ombi lao lilibatilishwa na kupelekwa katika mahakama hiyo.
The investigating officer shall henceforth escort the applicant. Stand up, the three of you. Where is the investigating officer? Escort the petitioners to the trial court for plea as per the ruling of the court issued on 7th of November 2024.
Na katika mahakama hiyo, Robert Mweu Mutula, George Wakaria Njoroge, Lilian Edna Wanjiru Wariri na kampuni ya Omnicare wakasomewa mashtaka ya mauaji ambayo walikana. Mashtaka haya yanahusiana na kifo cha marehemu Lucy Wambui mnamo Oktoba mwaka 2024 kufuatia upasuaji uliokwenda mrama katika kliniki ya Body by Design inayomilikiwa na washukiwa.
Sending a bad signal.
Waendesha mashtaka wakipinga washukiwa kuachiliwa kwa dhamana, wakisisitiza uzito wa mashtaka yanayowakabili.
The offense of manslaughter can invite up to life imprisonment.
Kulingana na hati kiapo iliyowasilishwa mahakamani, marehemu alifanyiwa upasuaji mnamo tarehe 16 Oktoba mwaka 2024 katika kituo cha matibabu cha Omnicare kilichoko Nairobi. Baadaye alianza kupata matatizo yaliyotokana na upasuaji huo wa utumbo. Hata hivyo, Lucy aliruhusiwa kwenda nyumbani tarehe 22 Oktoba, lakini aliaga dunia siku chache baadaye. Ukaguzi wa maiti ukionyesha kifo kilisababishwa na utumbo kutoboka mara nyingi. Washukiwa hao watatu watasalia gerezani hadi hapo kesho mahakama itakapotoa uamuzi wa iwapo watapewa dhamana au la. Safari ya kupata haki kwa familia ya Lucy Wambui inaanza katika mahakama ya Kibera, huku pande zote mbili zikijiandaa kumenyana kisheria ili kuweza kujitetea na hata kuhakikisha kwamba Lucy amepata haki. Ode Francis,